Bado tukiendelea mtazamaji, maafisa wa polisi eneo la Kayole wamewatia mbaroni washukiwa watano wa uhalifu wanaoaminiwa kuwahangaisha wakazi na kupata bastola aina ya Falcon pamoja na pikipiki waliokuwa wakitumia kutekeleza uhalifu huo. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Njiru John Owuoth amesema maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria walianza kuwafukuza washukiwa watatu waliokuwa juu ya pikipiki na walipowakamata waliwahoji na kuweza kuwakamata washukiwa wengine wawili. Wakazi wamehimizwa kuendelea kushirikiana na maafisa wa polisi katika kutoa taarifa ili kusaidia kukabili ongezeko la utovu wa usalama.
Story ni ya wiki, wazazi walikuwa wanajua, na huyu alileta mambo, alikuja na bunduki kwangu. Kwani mimi si hatari? Sura ndio inaweza onesha, lakini mimi si mtu hatari. Mimi
Kwa nini sura yako ni mbaya, inaonyesha kwamba wewe ni
niliachanga crime kitambo afande.
Oh, ulikuwa unafanya kitambo.
Kitambo sana.
Ukawacha kwa nini? Nini ilifanyika ndio ukawacha?
Mimi nilipigwanga mob justice.
Ulipigwa na hukukufa.
Nilikuwa nipigwe afande.
Na hukukufa. Na bado uko na bunduki mpaka sasa hivi.
Bunduki ni ya huyu, mimi afande. Mimi si ya.
Officers who were on patrol along Kangundo Road and Spring Valley came across three people on a motorbike. And when they realized that there were officers around them, they tried to throw away the magazine, a pistol magazine. That is the time the officers realized that these gentlemen are very suspicious and they are very dangerous. So with the help of other wananchi, they were cornered and arrested. And after a thorough questioning, they volunteered that they have a pistol somewhere in Majengo, where the fourth culprit was arrested. And the fourth culprit now led the officers to Huruma, where this Falcon pistol was recovered. They live in different places. They live in Majengo, they live in Huruma, one of them lives in Molem, and the last person lives in, another one is lives in Shauri Moyo, and another one, the last one, lives in Umoja. Now that one is the team, and they coordinate themselves, and they cause havoc, and they rob people.